Wafanyikazi 400 wanaohudumu katika ujenzi wa barabara kuu ya kutoka mjini Kitale, Kapenguria na Lodwar, maeneo ya Murpus na Murkujuit katika kaunti ya Pokot Magharibi wamesusia kazi na kuandamana mjini Kapenguria. Wafanyakazi hao wanadai kunyanyaswa na mkandarasi huyo ambaye ni raia wa China. Mazingira duni ya kazi na malipo duni ni miongoni mwa vilio vya wafanyikazi hao. Mwandishi wetu Andrew Juma yuko mjini Kapenguria na sasa tunaungana naye atutaarifu mengi zaidi.
Shughuli za usafiri katika barabara kuu ya kutoka mji wa Kitale Kapenguria hadi mjini Lodwar, haswa eneo la Murpus katika kaunti ya Pokot Magharibi, zitaendelea kutatizika baada ya wafanyikazi wanaoshughulikia ujenzi wa barabara ambayo ilianzishwa na Rais William Ruto kuendelea kulalamikia malipo duni kutoka kwa mkandarasi ambaye anaendesha shughuli hiyo. Kulingana na wafanyikazi hao, wanasema kwamba malipo duni ambayo wanapokea kutoka kwa mkandarasi huyo ndio chanzo cha wao kuandaa maandamano hayo.
Spring must go. Spring must go. Spring must go.
Tumekuwa underpaid na vile vile tumekuwa na kukatwa masaa wakati wa kazi, na vile vile kuna hiyo mambo na harassment. So wafanyikazi wa kampuni hivi leo tuko hapa hivi leo kuandamana kwa sababu ya haki zetu.
Kuna poor working conditions, pia hatuna clean drinking water as workers. Tunateseka, tunahangaika. Alafu pia na safety ya workers hawatuangalii sana. Unajua unapata mtu, like we have a recent case enye our friend alipata ajali juzi, lakini wanasema kwamba it is a matter of carelessness. Unacheki?
Wafanyakazi hao hata hivyo wameitaka serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kwamba inaweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba mkandarasi huyo ambaye anaendeleza shughuli hiyo anaendelea kutii ama maagizo ya wafanyikazi hao wakitaka matakwa yao yasikizwe.
Kama watu wa Kenya wanaweza pata media hii na waione, wakuja uchukue license ya hii kampuni na huyu mama atoka hapa aende. So that watuletee contractor mwingine mwenye atasikiza matakwa na kilio cha wafanyakazi wa hapa.
Na naomba pia CS wa Labor na Social Protection, the former Machakos Governor Alfred Mutua, akuje kwa ground aongee na wafanyakazi. Hii ni project kubwa, it is an A1 road project all the way from Lamu to South Sudan and it goes to Egypt immediately. It is a long way project. So na sisi hatuna mchezo. And we also request His Excellency President William Ruto. He's now on his tour on the North Rift region. Please, we request you come and see how we are suffering as a Kenyans.
Hivi sasa tuna mama ambaye anaitwa Madam Spring. Huyu mama ameweza kuonga ofisi zote za leba. Tumeweza kuchagua union ili iweze kutusaidia, lakini tukishaingia kwa union tumejaa members karibu 400. Kampuni inasema kwamba ina wafanyikazi 800.
Nyinyi watu wa sekta ya ujenzi muamke kwa saizi, kwa sababu wenye mnataka munyanyaze, sisi tumeamka na tuko na vichwa. Sisi tunatumia nguvu yetu kujenga our government. Sio government wanatunyanyaza.
Wafanyikazi hao kwa ghadhabu walisema kwamba iwapo serikali haitaweza kuingilia kati, basi wataendelea kuandaa maandamano hayo ili kuhakikisha kwamba wanafunga barabara hiyo hadi pale ambapo kilio chao kitasikizwa. Andrew Juma, TV47 kutoka eneo la Murpus, kaunti ya Pokot Magharibi.